Welcome back on my YouTube channel, ladies and gentlemen, wherever you are. May God bless you for a great support that you are giving me on my YouTube channel. If it is your first time to watch and to come on my YouTube channel, this is MikeAnns TV, and thank you for a great support that you are giving me. Remember one thing: like, subscribe and share. That is the only support you can give me as a MikeAnns TV. Thank you. May God bless you. Yes, today's news is about the Luo kingpin, whereby everyone knows that the kingpin of Luo is Raila Amolo Odinga, being the ODM leader and being the kingpin of Luo community. But we saw that the elder of Luo community, they decide to choose Babu Owino as the kingpin of Luo community. So watch this video, then I will come for more reaction. Remember one thing, subscribe on my YouTube channel. God bless you.
Matin. Amor kaneno nyathi matin. Babu Owino malo. Dichung' ane oko ka. Erokamano baba, chung' gi kanyo. Ka ng'ama ok ong'e Babu malong'o, Babu ni onyuol Nyalenda tie oda. Kendo somo Kisumu e but oda, minyo dhi malo, to en wuod Got Matar ka. Josiaya umor, Josiaya umor, uneno wuoyi marabuorni, en Simba Jamuomo. Dogi be piny baba. Erokamano, erokamano, aduweli mos.
Erokamano mheshimiwa. Erokamano kabisa. Nyasaye ber. Seche te. Erokamano vijana ria. Vijana ra. Wazee tilim. Wazee tialala. Warembo ha. Wamama mme. Koro an kawuono adwa kawo thuolo makende mondo agone jaduong' Ayaga.
Okay, thank you. May God bless you for staying on my YouTube channel. If it is your first time to come on my YouTube channel, this is Mikeann's TV, and may God bless you so much on staying in my channel. God bless you so much. I hope you have watched that scenario, what I mean. And question is, what will happen to us, Raila Amolo Odinga? Because everyone knows that Raila Amolo Odinga is the kingpin. And everyone knows that Raila Amolo Odinga has the highest population, and he has the trust that everyone trusts Raila Amolo Odinga as the leader of Luo. So tunatazama kwamba ninaporejelea kwa mtazamo wa pale awali, nasema ya kwamba kwa hakika Raila Amolo Odinga yuko katika wakati mgumu sana, kwa maana anashindwa kuamua ni uamuzi upi ataufanya ambao ni uamuzi ambao hatajutia. Kwa nini? Ni kwa sababu kwamba tumeona kwamba the elders ama wazee wa mji ama wazee wa kabila la Waluo ama Luo community leaders wakiwa wanamteua Babu Owino as the kingpin, kama kiongozi wa Wajaluo, kama kiongozi. So tunajua kwamba Babu Owino is the youngest in Luo community, kwa maana tuko na watu kama Gladys Wanga, tuko na watu kama huyu jamaa James Orengo, tuko na watu wengi na watu popular. But why? That is the question. Why Babu Owino? Is Babu Owino greater than James Orengo? Is Babu Owino wiser or wise than Gladys Wanga? So I think that Babu Owino has a favor. Ako na kibali, kwa maana unapoangalia hata tangia aanze mrengo wake wa siasa ama tangia aanze kugombea kiti pale shuleni, nikiwarejesha nyuma kidogo, utaona kwamba that guy ako na kibali, yani anakubalika na jamii, na ndiposa unapomtazama jinsi anaongea, anaongea akiwa na ushujaa, like sijui kama umeona kwamba kuna tu ushujaa fulani ambayo ako nao na kuna tu ile nguvu ambayo ako nayo. And I remember one day I said that kwa saizi kwa hakika yule Raila Amolo Odinga tuliyekuwa tunamjua kwamba akikohoa si tunanyamaza na kila mtu alikuwa anamheshimu, kwa hakika hiyo heshima asilimia kidogo sana ndiye amebaki nayo. For now watu wengi they don't know, they don't trust that guy, sorry, hawamwamini ama hawafanyi kile ambacho anakisema. Kwa nini? Ni kwa sababu amepoteza ile ladha ambayo alikuwa nayo ama amepoteza ule usemi ambao alikuwa nao. Kwa nini? Kwa sababu ya kujiunga na serikali. Kwa maana kila mtu alijua ya kwamba Raila ni mtetezi wa wanyonge, Raila ni mpiganaji, Raila ni mtu wa huruma. Kwa maana kwa hakika that papa has a heart by the way ambayo ni inasamehe. Kwa maana mengi wamemtendea, mengi wamemfanyia, lakini end of the day unajikuta kwamba amesamehe na amefanya uwiano na wale ambao walikuwa wamemkosea, whereby it is something good and all of us Kenyans we supposed to follow the footsteps of Raila Amolo Odinga as the leader, as someone who has a good heart na mtu ambaye anatazamiwa na wengi.
So mtazamaji mpendwa, wazo lako ni lipi? Kwa maana nakumbuka nilieleza kwamba kile kitu ambacho kilikuwa ndani ya Raila Amolo Odinga kilitoka, na kilipotoka kikamwingia Rigathi Gachagua. Na ndio unaona kwamba Rigathi Gachagua kwa saizi ana usemi sawia na ule ambao mzee alikuwa nao. Kwa nini? Ni kwa sababu unaona kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa akisimama kwa halaiki ya watu, anakubaliwa na anapendwa na jamii. Lakini kwa saizi tunaona ya kwamba yule mtu ambaye anapendwa na jamii ni Rigathi Gachagua. So Babu Owino ametwikwa huo msalaba ama ametwikwa hayo mamlaka. Je, ataunganisha eneo la Luo community? Je, atakuwa kingpin ambaye anatazamiwa na kila jamii ya Waluo? Je, atafanya kazi ambayo Raila Amolo Odinga alikuwa anaifanya, ama ni moto ambao unauzima ungali cheche? Kwa maana kwa hakika saizi Luo community, they want someone who can trusted. Wanahitaji mtu ambaye wanaweza muamini jinsi waliamini Raila Amolo Odinga. Some people in Luo community, they bado wako na ile trust towards Raila Amolo Odinga, lakini wengine waliipoteza punde tu alipoingia kwenye serikali. Kwa maana nikirejelea, nilisema ya kwamba alipoanza kuwa kiongozi wa upinzani alikuwa na usemi sana, na kila kitu alichokuwa anakisema kilikuwa kinafanyiwa kazi na watu, hata bunge ilikuwa inamsikiza, na ndiposa unaona kwamba vitu vilikuwa vinaenda sambamba. Lakini punde tu alipojiunga na serikali, alijiunga akijua ya kwamba yupo ndani ya serikali, lakini atakuwa bado na usemi. Maji yalizidi unga, na kwa hakika kwa saizi asilimia yake inarudi chini moja baada ya nyingine, na ndiposa unaona kwamba kwa saizi tunavyotazama, our president, beloved President William Samoei Ruto alimchukua akijua ya kwamba once ni win trust of Luo community, nitakuwa nimefunga mlango wa maandamano, na yakawa sivyo hivyo, kwa maana maandamano bado yanaendelea na vitu vinaendelea kuharibika nchini Kenya. So my fellow youth, wherever you are, I will say this day in, day out: spread unity, love and harmony is the only thing can help us as a Kenya. We have a beautiful land, we have a beautiful country. Tukiharibu tunaharibu kwetu. Kwingine tutaenda tutakaribishwa leo siku ya kwanza, ya pili tutapewa jembe twende tulime. Lakini hapa kwetu we have freedom, we have peace and we have harmony. Thank you so much. Remember one thing: like, subscribe and share. May God bless you. This is Mikeanne's TV. Be blessed.